Hapa SNS Chill na Sky inakujia kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank. Kama ambavyo unafahamu ni kwamba wanahakikisha kukuondolea stress wewe mzazi kupitia akaunti ya DCB Skonga. Sasa hivi wamekuletea ambayo ni nyingine fupi kidogo ambayo ni DCB Mini Skonga. Hii hapa unajiwekea akiba kwa kipindi cha miezi 12 na inakuhakikishia vile vile kuhakikisha kwamba mwanao anasomeshwa kuanzia level ambayo yupo sasa mpaka chuo kikuu, au sio? Na ukiweza kufanya hivyo, kuweka akiba kwa kipindi cha miezi 12, yani mwaka mmoja, basi stress inakuwa hakuna tena endapo wewe utapata tatizo, kwa maana ya kwamba labda utapata ajali ama ndo hivyo Mungu akuchukua. Wajua stress huwa zinakuwa kubwa sana kuhakikisha kwamba watoto wako wanasomaje. Lakini kama umemfungulia mwanao akaunti hii ya DCB Skonga ama DCB Mini Skonga, basi uhakika huo ni mkubwa kabisa, na akiba unajiwekea kuanzia shilingi 5,000 5,000 na kuendelea. Kwa hiyo wewe mwenyewe 5,000, 50,000, 500,000, milioni 1 kutokana na uwezo wako. Lakini ni kwamba hizi ni fedha ambazo zitabakia kuwa zako hata pindi ambapo ukizihitaji zote. Kwa hiyo mzee, ushazoea yani, hauna mpango wa kuja kurudi nyumbani?
Mpango wa kurudi nyumbani upo kwa sababu kule nafanya kazi. Kwa hiyo kazi siku ikiisha nitarejea nyumbani.
Okay. Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Na of course kabla hapo ulikuwa ukizunguka sana duniani kwa ajili ya hizi show zako na nini.
Yeah.
Bado una mzuka wa kufanya hivyo pia baadaye kuzunguka mataifa mengine?
Kwa baadaye. Ya, unajua kwa sababu sasa hivi nimekuwa na familia.
Yeah, kidogo mzuka kama haupo sana.
Ya mzuka unakuwa upo ule wa kuwa na familia, ni kama nikipata kazi labda hata kama ni nyingine kweli nikisema naenda kazini, lakini niwe na ule muda wa kuwa na familia yangu.
Okay. Okay.
Yeah.
Na of course kwa mwanzo najua ilikuwa ni kazi ngumu kidogo watu kukuamini ama kukuheshimu kwa kazi ambayo unaifanya. Walikuwa wanakuchukuliaje Wabogojo huyu mwenye kujikunja kufanyaje?
Kwa hapa Tanzania ama kwa huko?
Ehe, hapa nyumbani.
Kwa hapa nyumbani bwana,
Sasa ndugu, watu wa karibu.
kwa hapa nyumbani kuna wengine walikuwa wananichukulia kwamba mimi ni jamaa fulani vile ambaye kama akili zake kidogo sio nzuri.
Kama zimemruka fulani.
Yeah, yani akili zake huyu jamaa yani kama kwa sababu alikuwa hanielewi, yani kwa sababu hata nakumbuka bibi yangu mzaa mama alikuwa ananiambia kwamba zamani wakati mimi niko mdogo, sababu mimi nimekulia katika kwa bibi na babu. Kwa hiyo babu alikuwa ni askari magereza.
Okay.
Sasa unajua zamani kulikuwa kuna zile kota zile. Sasa watu ilikuwa ikifika saa 8 hivi wanakuja nyumbani wanasema wanakuja kumwangalia mtoto wa maajabu. Na mtoto wa maajabu ndo nilikuwa mimi ujue. Walikuwa wananiita Mwana Sesele. Unajua mpaka sasa bibi yangu ananiita Mwana Sesele, umeona? Yeah, kwa hiyo mimi nilikuwa nikisikia muziki, nilikuwa nacheza, hapo kichwa zamani kilikuwa kikubwa kweli, alafu mwili mwembamba mdogo ya.
Okay. Ah, okay.
Kwa mimi nilikuwa mimi nikisikia muziki nilikuwa nacheza, nilikuwa sijui, lakini bibi yangu kaniambia, umeona kwamba mimi nilikuwa nacheza sana wakati mdogo.
Okay.
Ya, kwa hiyo lakini baadaye nilianza kujijua nilikujaga da hapa kama 89 sijui 88 ile.
Hapo uko mkoa gani?
Kipindi hicho nilikuwa Singida, kuna sehemu inaitwa Ushora.
Okay. Aha.
Ya wakati nacheza watu wanakuja kumwona mtoto wa maajabu ya, afu nikaja tena nikahamia, tukahamia, babu akahamishiwa Dodoma, Isanga pale gereza kuu pale.
Yeah, wakati mdogo yani. Yeah. Okay.
Kwa hiyo babu alipokuwa pale nikakaa kidogo ndo mjomba akanichukua akanileta Dar es Salaam.
Yeah.
Nikaja kukaa tena kwa bibi Buguruni, kwa bibi mzaa baba.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kule pia mimi nikawa mimi ni mtu ambaye napenda tu kuwa na furaha ujue. Ya, yani mimi napenda kuwa na furaha na mtu mwingine awe na furaha nimchekeshe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ya, kwa hiyo kuna baadhi ya watu wengine walikuwa wanacheka tu wananichukulia kale ka jamaa kachizi chizi kamekuja kale. Umeona? Kwa hiyo wananichukulia ile mimi ni kama mtu fulani akaeleweki. Umeona? Kwa hiyo na mimi nikawa nafanya hivyo hivyo.
Okay.
Umeona kwamba wanione kama vile kifika sehemu na wachekesha, fanya hivi na mimi nafanya, fanya hivi nafanya, umeona wao wanacheka tu.
Okay.
Ya, lakini ilikuwa sijui kama ni kazi. Ya.
I see. Lakini sasa hivi uko hapa mzee, heshima kubwa sana huko. Maana kule baada ya ile show nini utakuja watu wanataka selfie, labda autograph na nini.
Ya. Yani unajua, yani naweza nikasema ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unajua kuna wakati mwingine hata wakati navuka boda naenda Hong Kong labda, kwa sababu sasa hivi kuingia Hong Kong imekuwa dili kubwa sana unajua.
Yeah. Okay.
Ya, kwa sababu unaujiwa ukifika pale Hong Kong, yani ukishampa tu passport akiwa ni passport ya Tanzania, Alafu jamaa wale sijui wanakuwa na kengele za miguuni kwa sababu wewe umesimama pale hivi, umempa tu passport hivi. Yaani hata hajageuka, yani mikono yake pale unaiona, unashangaa mtu anakuja huko.
Eh. Ah.
Na nahisi kama vile kuna kitu anabonyezaga huko chini, unashangaa tu mtu anakuja, "Can you follow me please?"
Ehe.
Umeona, anachukua passport yako anaenda kukuhoji. Sasa unakuta mtu anakuja na kuhoji, alafu anasema I know you.
Eh. Mm. Mm.
Nimeshaona show yako. Umeona? Sasa mimi najiuliza, wewe kama unanijua tena mimi na umeona show ninapofanya kazi, kwa nini usiniache tu niende?
Eh.
Umeona? Lakini wao wanafuata sheria ya lazima kwamba kuhoji, unafanya kazi wapi, mshahara shilingi ngapi, unafanya hivi, unaenda huku kufanya nini, utarudi lini, umeona ya.
Eh, protocol lazima. Mm. Okay. Yeah.
Kwa hiyo kusema kweli watu wananijua.
Mm.
Yaani sometimes nakutana na watu lugha hatuelewani, lugha gongana.
Eh.
Yaani ile mtu anakuja tu na kamera. Basi na mimi tunapiga picha pwa. Umeona eh. Kwa hiyo kila sehemu nayoenda yani ya wakati mwingine hata kwenye transit hivi watu wengine wananijua, kwa hiyo ya najisikiaga raha sana.
Okay. Yeah. Yeah. Au sio?
Ya.
Unajua unaposema hivyo natamani kwa mfano kama sisi ambao tunakuona tu kwenye Instagram na wapi, utuchukue siku moja tuone ulivyo mkubwa Makao, labda tutakuwa tuna utofauti kidogo.
Ya. Karibu yani utashangaa yani mimi mwenyewe unajua kuna wakati mwingine unajua ukiwa msanii unatakiwa uwe naniliu sana, ni uwe makini, yani ujue kwamba mimi ni msanii na ni mtu wa watu, kwa sababu kuna wakati mwingine unakuwa kidogo mudi yako ile inakuwa haipo.
Ete. Eh. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Uko barabarani hivi unatembea, yani unajua kuna kipindi unasahau kwamba unafanya kazi wapi, yani unakuwa wewe sasa binafsi.
Umejiachia yani, eh.
Lakini unashangaa tu ghafla mtu anakunyoshea kidole namna hii. Sasa wewe unabakia unashtuka pap. Vipi tena, afu unakumbuka labda atakuwa kaniona kwenye show huyu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo mara nyingi sana vinanitokea hivyo vitu, kwa hiyo naona yes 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 afadhali yani yeah.
Yeah. Okay. Sasa.
Na mimi namshukuru. Kuna siku moja mpaka artistic director tumetoka kuangalia show, sasa nikawa nimechelewa basi ambayo inatupeleka katika hizo apartment mimi nazokaa.
Mm. Yeah. Mm.
Ikabidi niende nikachukue public bus. Sasa nilipoenda kuchukua public bus, nimefika pale nasimama hivi watu wameniona bwana kwenye show.
Yeah.
Wananirukia pale wanataka picha. Sasa wanataka picha pale.
Yeah.
Nikaangalia wanahangaika, piga wewe, kila mtu anamsakizia mwenzake apige picha. Walikuwa kama sita sijui hivi.
Yeah.
Kila mtu anataka awe kwenye picha sasa.
Yeah.
Kila mtu kuangalia pembeni nikamuona yule bosi wangu yupo.
Mm.
Artist director, nikamwambia huyu ndo atakayepiga picha.
Okay.
Basi ndo akatupiga picha. Umeona? Baadaye aliniambia hongera sana, yani wewe unauza show, unafanya vizuri, watu wanakujua.
Okay. Yeah. Yes.
Umeona? Kwa hiyo yeah.
I say. Da, hongera sana. Kuna wakati ulitrend sana Instagram ile clip ambayo ulikuwa umevaa taulo la pink alafu una mswaki unacheza. Ilikuwa ni wimbo wa Diamond, something like that. Ilikuwa wimbo wa nani sijui.
Nafikiri sijui wimbo wa Darasa nafikiri.
Ulikuwa wimbo mmoja mkubwa sana. Ah, Darasa muziki eh?
Ya ule muziki ya muziki
Yes. So nilikuwa wakati huo nikienda YouTube pale sema nani ambaye amekuja hapa kwa sababu ya ule jamaa alivaa taulo.
ya ule jamaa, the guy with pink towel.
Unaona eh? Yeah.
Yeah.
Unakumbuka hizo comment eh?
Nakumbuka zile comment, ya, nakumbuka sana.
Eh bana, ilienda sana ile mzee.
Ya, na nilijilaumu kwa nini sijaandika pale Wabogojo.
Unaona sasa eh?
Umeona? Yeah.
At least at Wabogojo ili
Yeah. Wabogojo, yani Wabogojo Ford waijue pale, umeona? Yeah.
I see.
Yeah.
Wanatuchekesha sana ndugu yangu. Kwa hiyo huoni fursa ya kuingia kwenye comedy like full time pia?
Ya, kuingia kwenye comedy inawezekana, lakini kutokana na mkataba wangu ambao niko nao sasa hivi na ratiba zangu za kule inakuwa ngumu kidogo mimi kuanza na kitu kingine.
Mm. Yeah. Mm. Vitu vingine, yeah.
Umeona? Uwezekano huo upo, lakini ya bado sija, unajua siwezi nikawa mimi tunafanya kila kitu, lazima niwe na mtu ambaye anani direct, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, na tuwe pamoja.
Okay. Yeah, kweli. You're right. Yes.
Lakini hivi ukiwa mbali mbali vinakuwa kidogo inakuwa ngumu.
Mm-hmm.
Yeah.
I say. Haya, bila shaka kwa kiasi fulani utakuwa umemfahamu Wabogojo, au sio? Kuna mengi sana ambao bila shaka ulikuwa unataka kuyafahamu, lakini kupitia katika hii conversation yetu tutakuwa tumefahamu. Wabogojo, mimi nakushukuru sana kwa kuja hapa. Tuombe Mungu hili gonjwa hili liishe na urudi kazini kuendelea na shughuli kama kawaida, sababu la sivyo mzee, hali si nzuri, hali itakuwa mbaya.
Lishe. Yeah. Yeah, kabisa kabisa. Hali itakuwa mbaya zaidi hata kwetu sisi huku Tanzania.
Of course.
Yeah.
Yani impact ni kubwa sana kwa maana ya kiafya na nini, na shirika la afya lina wasiwasi kweli kweli kwamba ugonjwa ukija huku Afrika itakuwa balaa, lakini Mwenyezi Mungu atuepushie hilo.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Asante sana Wabogojo kwa kuja hapa kushiriki na mimi. Bila shaka Next time tena kama kuna jambo tutakuja tuzungumze mengine. Mfollow Wabogojo katika Instagram, Wabogojo Ford.
Ya Wabogojo Ford.
Hakuna mbwembwe.
Hakuna mbwembwe, Wabogojo Ford tu akiandika pale mimi natokea huyo.
Au sio?
Hata Facebook pia natokea. Yeah.
@Wabogojo Ford. Mfollow ili uweze kumfuatilia. Anachekesha kikweli kupitia clips ambazo anaziweka na vitu kama hivyo. Asante sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Tukutane tena katika show nyingine siku nyingine. Kwa heri.